Safi tu.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda, tuna enjoy, tupo ndani ya saumu, mfungo tena.
Mashaallah.
Ya, majini yote yamelala. Mashetani amefungwa minyororo, majini yamelala kurogeki. Yaani ukiroga kuna dunda. Ukitia uchawi kuna dunda. Si ndio maisha yetu tuna enjoy kwa sababu maisha ya mpira wa kichawi sisi tushaachaga muda mrefu. Sisi tunaamini Maisha ya zamani ndio mpira ulikuwa hivyo.
Mwanzo mlikuwa mnacheza.
Tunaamini uchawi, dabi lazima mzunguke sio nini. Lakini sisi tunaamini sasa hivi mfumo ushabadilika wa mpira. Umeelewa bwana? Sasa hivi mpira ni science, mathematical football sasa hivi. Bios, mambo ya quadratic equation football ndio mpira wa kisasa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo zile
Ndugu zako kina nani?
Hawa Yanga hawa. Sisi tuko tunaaminiki kitu kimoja kwamba wao, sisi tunaamini mpira ni science. Tunakuja bila kuroga kufanya nini nini, wao wanaloga wanatufunga.
Ni kitu gani kinakuaminisha kwamba Yanga wanaroga?
Hawa wanaloga sana, si umeona jana wana tabia kulinda uwanja. Kwa nini wanalinda uwanja?
Jana wamefanya nini?
Wanaweka majini katika uwanja, alafu hataki nyinyi mkafanya mazoezi, wanaamini mnaenda kutoa majini yao. Kumbe sisi tushavuka mpira.
Nani ambaye hajafanya mazoezi jana?
Yaani mifumo ya Yanga ilikuwaga hivyo. Ukumbuke tulizuiwa, walituzuia nalinda uwanja. Yaani wanalinda, wanaamini mkiingia mnatoa majini. Ila sasa hivi tumwadhibiti, tumwambia bwana sisi tunataka tufanye tu mazoezi. Lakini tunashukuru Mungu kipindi hiki cha mfungo majini yote yamefungwa, kile wanachokifanya hakiwezekani.
Kwa Kariakoo Derby inachezwa majini yote akiwa amefungwa kwa maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Wakristo wanafunga kwa Kwaresma.
Kote, yani kote hamna option tena. Kote kumefungwa, yani huku kafungwa, huku kafungwa, utaenda wapi? Hamna option. Na kosa kubwa Yanga leo lifanya, labda sio jua.
Lipi?
Kosa kubwa kuwaruhusu Simba jana kufanya mazoezi.
Kulikuwa na siri gani Simba kufanya mazoezi? Na si kanuni ndio inavyosema.
Yaani kosa ambao Yanga atakuja kulijutia maisha yao, kuwaruhusu jana Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Basi
wasingefanya mazoezi jana?
Sana tabia kutuzuia tusiingie. Jana sasa wameturuhusu tukafanya mazoezi. Basi shughuli imeisha. Sisi tunashukuru. Mimi nakwambia Kishai. Yanga hii game, labda nikupe kodi moja usiyojua.
Ipi hiyo?
Yanga hii game ya leo anakufa chuma tatu kwa sababu
3-0 au tatu ngapi?
Sasa nisikilize. Chuma tatu kwa sababu ukiangalia Simba, yani wewe unajua mpira kisha nadhani wewe unafuatilia sana mpira na unaangalia mechi nyingi. Tuchukue mechi nne za Yanga alizocheza kabla ya dabi ya leo hii ya tano. Mechi nne Yanga alizocheza, unaona kiwango chake, kuna kitu kinaitwa increase and decrease. Yanga ime decrease kiwango performance uwanjani, kiwango kime nini kime decrease performance. Kwa nini? Wana wachezaji wenye daraja la chini, low standard bridge wachezaji wao. Hapa namuongelea huyu nani huyu mtoto wao alokuja juzi kitotototo kile kinani sijui kinaitwa sijui kifast nini kinini kile Okelo. Watoto Mchezaji wa kawaida.
Okelo unamchukuliaje kwani?
Mimi nakwambia Kishai, Okelo ni mchezaji wa kawaida sana. Sisi tunaofahamu mpira, Okelo daraja lake ni wale wa daraja wachezaji wanaocheza Mtibwa, Kagera ndio Okelo. Na ndio maana Yanga ukiangalia sasa hivi kwenye bato uwanjani kiwango kimeshuka tofauti na Simba. Iangalie Simba. Simba unaona kabisa wamepandisha kwanza viwango wachezaji wao mmoja mmoja. Hapo na Safu ya ushambuliaji ya Simba kuna mabadiliko makubwa.
Ambao kina nani?
Umeelewa vizuri. Na ndio maana unaiona Simba ikiwa inacheza kwa kushambulia. Mpaka sasa hivi Simba michezo minne imepiga pasi 7550 michezo minne. Pasi Hizo pasi zimepigwa.
Takwimu zako hizo.
Shuti za kulenga golini, shuti za kulenga magoli, mashuti 250. Hiyo Simba jinsi inavyocheza. Kwa nini? Tumebadilisha winga ambaye anacheza Ura. Yule Ura kipindi kile ukisikia Pacome haitwi timu ya taifa, Pacome haitwi kwa ajili ya Ura. Ura ndo anamzuia. Ukisikia Pacome hajaitwa timu ya taifa huko kwao, Ura yule ndo anamzuia, anaitwa Ura. Ura ndo anacheza winga pembeni. Huku pembeni tena Libasse unamjua. Katikati midfield Simba sasa. Ili uione anacheza mpira kuenjoy, mpira wa hatari. Lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji Ruemba. Namba 8. Namba 10 anakuja kucheza Chama Mwamba Lusaka. 9 juu kule Haaland Selemani Mwalimu.
Ni Haaland kumbe yule.
Tunauliza kodi yako sasa hapo Haaland Selemani Mwalimu yupo mbele. Leo anamaliza dakika 45 tu mapema tu. Watu wanalia Jangwani.
Selemani Mwalimu anaingia nyavuni dakika 45.
Dakika 45, yani anapoongea dakika 45 akishaingia nyavuni kwenye sekunde huko kwenye dakika 30 30. Kwa dakika 45 za kwanza mwalimu ashatikisa nyavu. Anakuja kumaliza mwenye shughuli yake sasa.
Ambaye ni nani?
Ura.
Mwenye shughuli yake.
Shughuli yake ndio tumemkabidhi leo.
Kama vile ambavyo Yanga amemkabidhi Damaro.
Ndio mwenye shughuli yake ula, anakuja kumaliza, tuna cancel. Basi.
Anakwambia mnachinja mapema mikwaju.
Hamna kitu.
Bakora.
Hamna. Hamna. Sikiliza, sikiliza. Kuna kodi nakupa hii kodi.
Nipe hiyo kodi.
Kama utaweza kuifungua utaifungua. Kuna mtu anavaa jezi ya Yanga ila roho yake ipo Simba.
Nani huyo?
Katurudishia mtaalamu wetu wa mvua. Basi hiyo kodi.
Ambaye ni nani?
Wao nimekwambia ni kodi. Kuna mtu yupo Yanga, anavaa jezi ya Yanga ila moyo wake upo Simba, alafu katurudishia mtaalamu wetu wa mvua.
Kwa maana mchezaji au Mtu gani?
mtu yupo. Aliondoka Simba huyo mtu aliondoka na mtaalamu wa mvua. Kama unakumbuka kuna kipindi mvua ikinyesha Simba anashinda. Baada ya huyo mtu kuondoka aliondoka na mtaalamu. Mvua iko ikinyesha anashinda Yanga. Sasa hivi kamrudisha mtu wetu, kasema navaa jezi yenu na nitakuwepo hiyo siku na nitapanda ndege.
Kwa hiyo Simba na ninyi mna jasusi.
Oh, kodi hiyo.
Mna jasusi na nini?
Kuja kwenye mechi nitavaa jezi yenu na nitapanda ndege.
Ndio alivyosema.
Ah, basi shughuli imeisha hapo. Hapo shughuli ishaisha.
Shughuli inaishaje?
Shughuli imeisha.
Leo mmekuwa mna viburi sana watu wa Simba.
Kishai, nisikilize. Utakuja kuwahurumia Yanga kwa sababu umeona uwanja wa Amani huku ni mbali na Dar es Salaam na mashabiki wengi tumetoka Dar es Salaam. Nisikilize. Ingekuwa tumecheza kwa Mkapa tungemfunga Yanga. Tumempiga chuma tatu, rahisi tu anachukua bodaboda anakimbia. Lakini hapa tutakimbilia wapi?
Kama hakuna.
Tunaanza kuwazomea hapa.
Hapa.
Zomea, zomea mpaka mahotelini huko tunaenda. Na usiku tunalala kwenye hoteli sehemu moja. Tukitoka asubuhi, zomea zomea hadi bandarini.
Mashabiki kwa mashabiki mko hoteli moja?
Yaani hivi. Ubaya waliofanya Yanga sio ujua. Wamejileta wao huku Guantanamo, wao ndio wamejileta.
Guantanamo Bay.
Na tafsiria kwa nini tuambia wamejileta. Huku tukiwapiga si hamna pa kutoka. Kwa hiyo tutaanza kuwazomea hapo uwanjani, tutazomea hotelini, tutazomea bandarini, tutazomea kwenye boti, tutazomea bandarini kwa tukishuka, tutazomea mpaka kwao.
Sio mtazomea ninyi.
Sisi.
Sisi akawa kinyume.
Sisi Yanga watuzomee sisi. Hapa ardhi hii ardhi yenye utukufu, msikiti huu hapo umeona, majini hayaji huko. Msikiti huo kisha.
Sasa Mandala, ni kitu gani ambacho kinakuaminisha kutia jeuri kweli kweli mwana Simba ikiwa Yanga amekufunga mara 6 mfululizo kwenye dabi?
Quality ya Simba. Unajua Simba sisi tulikuwa tunafeli, tulikuwa tuna wachezaji wengi hawana quality eneo la ushambuliaji. Uwanja huu tulicheza fainali ya CAF, nadhani mliona kuna wachezaji wetu walikuwa wanakosa magoli ya wazi. Sasa hivi tuna wachezaji wenye quality. Mimi nakwambia Kishai, yule Ura unaomuona alikuwa anahitajika na Arsenal. Si kipindi tunamtaka Arsenal pia kwa inamtaka yule Ura.
Hata kwenda Arsenal kaja Simba.
Yaani Arsenal ilimtaka na sisi tulimtaka. Kilichomsababisha aje huku Tanzania, alipata habari kwamba Pacome ndo star wa Tanzania. Kwa hiyo alivyosikia Simba inamtaka tu, akataka aje ashindane na Pacome huku. Nakwambia yule Libasse unaomuona, Libasse ni mchezaji hatari, mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo, mwenye effort. Libasse ana uwezo wa kupita kwenye chaki. Libasse na Mbappe, yaani Libasse na Mbappe, unavyomwona style ya Mbappe anavyocheza ndo Libasse. Libasse unaweza ukamchukua ukampeleka Madrid akacheza. Ukambeba akampeleka Man City anacheza, Arsenal anacheza, akienda Man City Haaland anakaa benchi.
Libasse.
Wachezaji wenye effort kubwa. Luemba ni mchezaji pasi zake zinafika, wenye uwezo mkubwa. Simba ina wachezaji wazuri. Na ndio maana nasema tunajimwambafai wana Simba. Hii game ya leo tunashinda. Na tena sio kushinda, tunashinda ushindi wa kishindo.
Sasa subiri. Mandala, ulisema kwamba ulizungumzia kuhusiana na goli 3. Umesema Yanga anakufa goli 3 hapa. 3 kwa ngapi? 3-0, 3-1.
Nakupa siri, hii siri sasa.
Nipe siri.
Ngoja nikupe siri.
Nipe siri.
Uchawi tufuate, lakini lazima tutembee kidogo.
Uchawi upo lakini pia.
Kidogo tumetembea. Ngoja nikupe kodi. Mganga aliyomtumia Yanga ndo mganga tuliomtumia sisi. Kodi nakupa.
Mganga akasemaje mpaka sasa?
Sikilize. Yule mganga alitaka hii mechi itoke sare. Akampa Yanga goli hizo 3 mechi 2. Akampa Simba goli hizo 3 mechi ngapi? 2.
Kwa sare.
Nisikilize. Mganga akampa Yanga mechi 3 mechi ngapi? Mechi goli 3 mechi 2. Akampa Simba goli 3 mechi ngapi? 2. Mechi ya Yanga ni ya KMC na Simba. Mechi ya Simba Dodoma Jiji na Simba. Yanga goli zao 3 washazimaliza wapi? Hawana goli tena.
Kama hamna goli tena.
Hamna.
Ila Simba bado ipo.
Hatujafunga hata goli. Hatujafunga hata goli moja. Kiama.
Kwamba kiama kinaanguka.
Kodi si ndio nimekuwa je, tatu zinapatikana vipi? Mganga alitaka kubalance, akasema mimi sina shida.
3-3 goli kila mtu mechi mbili mbili. Wao wamejisahau na kuzimaliza goli zao zote bwana. Sisi tumekumbuka wamemaliza, si hatufungi mechi ya Dodoma Jiji. Tunao. Tumwagana.
Mandala, mimi nakutafuta baada ya mechi.
Sawa, mimi
matokeo yoyote tuonane bwana.
Nitakukumbusha. Haya maneno mimi nitakukumbusha. Ili sisi tena Hilali leo leo. Inatoka slip leo leo Hilali.
Sawa bwana, kila la heri.
Nashukuru.
Ukisikia mwamba ngoma vutia kwake, ndio hayo ambayo ametoka kuzungumza hapo Mandala. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, ikiwa leo wana kibarua kizito Kariakoo Derby dhidi ya mtani wao Yanga Sports Club katika dimba la New Amaan Complex hapa Zanzibar. Nasi Kishai TV tuko hapa kukupa habari zote za mtanange huo kabla na baada. Mimi ni Jenny Kishai, aliye nyuma ya kamera ni Faridi Chotala, na tufuatilie Kishai TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Kishai TV. Mazingira yako vizuri, hali ya hewa inaruhusu, wanasema iwe isiwe, bungi itapigwa na itafahamika nani ni nani, ikiwa Yanga anashikia rekodi ya kumchabanga Simba Sports Club mara 6 kwenye Kariakoo Derby. Kwa upande wa Simba Sports Club leo itakuwaje? Wenyewe wanakuambia wanataka kuvunja uteja, wanataka kurudisha heshima yao. Yote kwa yote, dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Atakayechanga karata zake vizuri ataondoka hapa akiwa na kicheko, lakini mambo akienda ndivyo sivyo, wengine wataondoka wakiwa na kilio. Kama ni sare, mimi sijui.